Ni kama tunapigania like you are fighting over the president's love. That childishness, I'm not there. I'm not there. Na tafadhali leave me alone. I was elected by the people of Trans Nzoia. Tafadhali wachana na mimi. Leave me alone.
Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Natumai umekuwa na siku njema mahali popote unaendelea kuitazama channel yako uipendayo ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zimetendeka siku ya leo hapa nchini Kenya. Gavana kutoka kule Trans Nzoia ambaye ni gavana wa chama cha Azimio la Umoja, Mheshimiwa George Natembeya, amesema ya kwamba hawezi kumbembeleza William Samoei Ruto ili akafanye maendeleo kule Trans Nzoia County kama vile ambavyo magavana wengine wanafanya, wanaenda kule State House ili wakampigie Ruto magoti ndiposa aweze kuleta maendeleo kule kwenye kaunti zao. Na akizungumza siku ya leo, Gavana George Natembeya yeye amesema ya kwamba yeye hawezi akafanya kitu kama hicho na huo ni utoto, hawezi akambembeleza William Samoei Ruto. Kama hataki kufanya maendeleo kwa kaunti yake akae, ile kidogo ambayo atapewa atajisort na hiyo, lakini mambo ya kwenda kuanza kumpigia William Samoei Ruto ili aweze kumsaidia, hiyo yeye hawezi akafanya. Anajua kabisa hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ambayo ni corrupt, ni serikali ambayo iko na fake promises mingi, na kwa hivyo yeye haezi enda kule State House akaanze kumpigia William Samoei Ruto ndiposa afanyiwe maendeleo kule kwenye kaunti yake ya Trans Nzoia County. Mtazamaji, hebu itazame hii video yake gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya akimwambia William Samoei Ruto yeye utoto kama hiyo hawezi akafanya kabisa. Yeye ameridhika na ile serikali yake ambayo iko pale kwa kaunti, na yeye hataki mambo ya kukimbilia huko State House ili akaombe msaada.
Na ndugu zangu wa UDA, unajua wakati rais alichaguliwa, pigia rais nikasema nataka nikuletee watu yangu ya Trans Nzoia.
Kama hawataki kumpea, yeye ako sawa, ataridhika tu na ile kidogo ya kaunti ambayo anapata.
Viongozi wa Trans Nzoia wote kwa chama zote.
Hebu sikiza vile ambavyo amemwambia William Samoei Ruto siku ya leo.
Sikusema naingia kwa UDA, nilisema nilete viongozi. Maana mambo ya Trans Nzoia ni mengi, tulete malilio yetu huko. Na tukaleta malilio huko. Kwenda viongozi sisi wote tulienda huko. Sasa watu yangu, ile jambo ambayo sikukuwa naelewa mimi ni kwamba kumbe hii watu bwana wa Kenya Kwanza walikasirika sana. Wanasema huyu Natembeya yako kwa Azimio alitupeleka State House namna gani? Hao watu bwana, kumbe hawakusamea mimi bwana. Wanasema mambo ya Trans Nzoia kama Natembeya anataka ni mtu wa Azimio lazima apitie kwetu. Na mimi nimeleo leo sema leo mchana watu yangu wa UDA Kenya Kwanza, nyinyi kuwa mbele. Kwa mambo ya kwenda State House mimi hamtaona ati mimi napanga panga kitu ya kwenda huko. Nyinyi panga mtupeleke huko sasa. Masuala ile tuliomba rais mimi sifuatilii. Nyinyi fuatilia. Maana mnasema serikali ni yenu, mnanifinya mimi, fuatilieni, si ndio? Ile mimi napata kidogo kwa national government, kwa treasury, ile inakuja na kaunti zingine, wacha tufanye kazi ambayo inafanya nini? Inawezekana. Lakini ingine ya kupigana ni kama tunapigania like you are fighting over the president's love. That childishness, I'm not there. I'm not there, I'm not there. Nyinyi pambana huko. Na tafadhali leave me alone. I was elected by the people of Trans Nzoia. Tafadhali wachana na mimi. Leave me alone. Sisi hapa na County Assembly tunafanya kazi kama kitu kimoja. Lakini kuna wengine ambao hawezi kuonekana mbele ya mikutano kama hii. Kazi yao ni kutembea huko, wanaona kwa mikutano huko wapi wapi, wanaongea about Natembeya usiku na mchana. Wawachane na mimi. Jambo la pili, wale watu ya UDA mtakana kuwa mnapigana na Ford Kenya. Kwa sababu rais alisema kwamba vyama vingine yote ivunjwe iende kwa UDA. Sijui msikie maneno. Ford Kenya natakana kuvunjika ingie kwa UDA. Kwa sababu gani? Rais amewafanyia heshima, amewapatia speaker wa National Assembly, amewapatia waziri wa afya. Kile kitu ameomba tu, amesema vunja chama. Vunja chama muende kwa UDA bwana. Badala ya kusumbua mimi, watu wetu sikia kila watu wananifanya hiki. Hao watu wamenifanyia dhuluma sana. Mimi nimeng'ang'ana, nimepata mjumbe wa Kiminini. Nimeng'ang'ana, nimepata mjumbe wa Cherangani. Sasa saa hizi bwana wanakuja wanachukua watu wanaingiza kwa Ford Kenya.
Hii mambo ni ungwana kweli? Kweli kweli, wacha niseme kibukuzo bandu befwe. Oyala wacha musirundu wa chinyenyi. Warora wara khulutelu. No mundu kecha ulikaja kukhwache khulutelu lwo. Atakuwa amekufanya kwaje? Sisi tunajua kwamba chama cha Ford Kenya hakitakani kuwa kutafuta watu kuingiza kwa chama cha Ford Kenya. Chama cha Ford Kenya kinatakana kuwa kimeingia ndani ya UDA. So watu wa UDA muondoe kwa akili kwa Natembeya na ubaya na nyinyi. Wenye wako na ubaya na nyinyi ni Ford Kenya, sio mimi. Not me. Acha niwaambie watu wetu. Ukiwa governor unaongoza serikali. Uko na serikali na uko na parliament yako. Si ndio? Hauna time ya criticize president, maana president yako na serikali yake executive na uko na parliament yake, si ndio? Wala ambao wana criticize president ni wenye wako kwa bunge huko. Wako na upinzani, leader of minority kule na leader of opposition na nini wako kule wanapinga serikali.
Vile umeweza kumsikia Gavana George Natembeya akizungumza siku ya leo, yeye ako na msimamo wake ya kwamba hawezi akambembeleza William Samoei Ruto ili akafanya maendeleo kule sehemu za Western ambako yeye ndio anatoka kule Trans Nzoia, kwa sababu haoni nia ama sababu yoyote inayomfanya yeye aende State House akambembeleze William Samoei Ruto. Kwa nini? Ni watu walimchagua, sio William Samoei Ruto. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuallocate funds ili zikasaidie wananchi wa Trans Nzoia County. Lakini kulingana na venye George Natembeya amezungumza ni kana kwamba wametengwa sana wale governors wa Azimio la Umoja, akiwamo mmoja, wametenga sana na hii serikali ya William Samoei Ruto kimaendeleo. Hawafanyiwi maendeleo kama vile wenzao kutoka kwa upande wa UDA wanafanyiwa. Na pia amesema ya kwamba badala ya chama cha UDA kupingana na yeye ama kuanza kumuingililia, ni wakati mzuri saa hii wakati William Samoei Ruto alisema ya kwamba vyama vya kisiasa viweze kufold na vijiunge na chama cha UDA kama kile chama cha Ford Kenya ambacho kinaongozwa na Moses Wetangula. Hizo ndio vyama ambavyo saa hizi vinastahili kuwa vikizungumziwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, jinsi ambavyo vitajiunga na serikali ya William Samoei Ruto ama chama cha UDA, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza imemsaidia sana Moses Wetangula kwa kumpatia kile kiti cha National Speaker of the country, of the National Assembly. Na pia waziri wa afya ametoka huko huko kwake Moses Wetangula. Kwa hivyo yeye anasema kwamba waache kushinda wakisumbuana na yeye, hana hiyo time ya kusumbuana na watu wa Kenya Kwanza. Yeye yuko kule Trans Nzoia anawafanyia Wakenya maendeleo. Na mtazamaji, hebu toa maoni yako kulingana na vile ambavyo George Natembeya amemsomea William Samoei Ruto na kusema ya kwamba yeye hawezi fanya utoto wa kumbembeleza William Samoei Ruto ndiposa apeleke maendeleo kule Trans Nzoia County. Na pia mtazamaji, uweze kulike, kushare, kucomment na vile vile uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa nakuja na habari zingine zaidi.